Hapa kila mmoja alishiriki, kila mmoja kuijenga hii shule. Sidhani kama mtu anaweza akashiriki kujenga hii shule halafu akaja tena kubomoa, ili kesho tena atoe hiyo hela yake tena kuijenga hii shule halafu tena aje aibomoe. Mimi nafikiri watu hao wanatoka mbali na watakuwa na sababu zao, huenda wamechukia hii shule isijengwe maeneo haya.
Hili jengo lilikuwa limeshakamilika, likaja likabomolewa
Na nani?
Na watu wasiojulikana. Kwa mara ya pili tena tukalijenga upya, serikali iliyokuwa imeingia madarakani, sisi kama mwenyekiti wa vitongoji, tena likabomolewa mwezi wa tatu. Sasa nafikiri hata kama unakumbuka kwenye mkutano wako wakati ulikuja, tulikupa hiyo taarifa, tukakwambia bana, jengo limebomolewa, lakini kuna baadhi ya watu ambao walikuwa wanawashakia, lakini katika upelelezi kuonekana kwamba wale watu hawajulikani mpaka sasa hivi. Lakini hili jengo kiujumla si kwamba ni upepo. Hapa kuna watu wanafanya mchezo wa kuigiza, wanabomoa.
Natoa siku 14. Madarasa yao yamesimama. Leo tarehe 10. Tarehe 10 ni sio siku 14. Natoa siku 14. Madarasa yao yamesimama na maabara imesimama, na tunakuja hapa kufungua tarehe 24. Sasa natoa rai viongozi wa kijiji mshiriki, wilaya inashiriki. Kwa mkurugenzi, nenda kafanya unavyofanya, ujenzi hapo uanze kesho. Mheshimiwa DC simamia. Endeleeni na huo upuuzi wenu wa kubomoa, alafu mnakuja asubuhi mnasema hatumjui aliyebomoa. Endeleeni muone kama hatujahamisha kijiji kizima hiki. Tutahamisha kijiji kizima hiki. Hamwezi kujifanya nyinyi ni watu wa mazingaombwe. Itakuwaje majengo yanajengwa alafu mnasema yamebomolewa mumjui mtu? Kwa hiyo tunafanya ustaarabu wa kuwasikiliza, mnafanya upuuzi. Alafu mnatoa hadithi ambazo akilini haziingii. Sasa jaribuni tena. Madarasa yanajengwa haya. Alafu hayo mashetani yenu mnayofuga ya kuja kubomoa madarasa yarudi tena muone. Hamwezekani nyinyi mnakuja hapa mnahadisia vitu ambavyo havina maana. Mnajengaje eti watu wanabomoa? Alafu mnasema eti aje mkuu wa wilaya. Mkuu wa wilaya atalala hapa na analinda madarasa ya watoto wenu?
Haiwezekani.
Sasa sisi tunasema tunasimamia yanajengwa, alafu tuone huo upuuzi tena muufanye tena. Mnapiga makofi ya nini? Mnashangilia upuuzi?